Juma Hassan Thabit.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mie kuweza kupata nafasi hii ya kuchangia bajeti ya wizara hii ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Na mimi wale wote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa fursa ya kuweza kusimama hapa na kuweza kuchangia bajeti hii. Lakini la pili, na mimi niungane na wenzangu kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anoifanya ya kufanya reform ya michezo ndani ya taifa letu. Lakini kipekee niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri kwa jitihada kubwa wanaoifanya na kasi yao inayoendana na inayoakisi maslahi ya Wazanzibari. Lakini pia niendelee kumpongeza sana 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 Katibu Mkuu wa wizara hii Comrade Matar. Tumeona kazi kubwa aliyoifanya akiwa mkuu wa mkoa, na sasa tunaona kazi kubwa inayofanyika katika wizara hii na lengo lake kubwa na lengo lake zuri. Inshallah Mungu ataendelea kumpa nguvu ya kuweza kuhakikisha wizara hii inakwenda kung'ara na kufanya mabadiliko na kuweza kuakisi maslahi na mahitaji ya Wazanzibari. Niendelee kuwapongeza wakurugenzi wengine tofauti tofauti, lakini na mimi pia niendelee kumpongeza sana sana Kamishna Mary, naye kwa jitihada kubwa anaoifanya kuhakikisha anawapa mashirikiano makatibu wakuu, wakurugenzi wake pamoja na mawaziri. Nimpongeze sana kijana huyu. Lakini kipekee niendelee kuipongeza Serengeti Boys kwa kuweza kufanikiwa kufika fainali. Ingawa hatukujachukua kombe, lakini tumeona vijana wetu namna walivyopigania taifa na kurudi na medali za mshindi wa pili, lakini pia tumerudi na medali tofauti tofauti za mchezaji bora, mfungaji bora na nyingine nyingine. Hili ni jambo kubwa katika taifa letu kwa sababu ni jambo lililotokea kwa mara ya kwanza. Tunapaswa sana tuendelee kuwapongeza na kuwashika mkono vijana wetu hawa. Katika hili na mimi nimesema nichangie kidogo. Nadhani wizara sasa inapaswa iangalie kwa kina namna gani tunaweza kuisaidia taifa letu katika kufanya reform. Kwa bahati nzuri, waliofanikiwa kwenda kuwaangalia wale vijana kule Morocco, na mimi juzi nilikuwepo huko. Kati ya watu 300 wa Zanzibar tuliokwenda ni watu 5. Sasa lazima tuangalie, lakini kama haitoshi, wa Zanzibar tuliokwenda kuungana kule tumekwenda kujigharamia kwa gharama zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ni vyema sasa wizara ikaangalia kama kweli tuna udhati wa kufanya reform ya michezo ndani ya taifa letu, lazima tukubali kutumia. Ikiwa sisi waheshimiwa tumekutana na changamoto hizo, imani yangu mpaka watendaji, hizi fursa za kusafiri za kwenda kujifunza, basi inakuwa kina ugumu kidogo. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, hizi changes zitapatikana kwa kwenda kujifunza hawa vijana wetu. Tuwatoe, tuweke budget, tuwasafirishe ili tuhakikishe wanakwenda kujifunza. Kwa hiyo nimesema hilo niligusie na mlichukue na mlifanyie kazi ili kuweza kusaidia katika kufanya mabadiliko ya mpira wetu. Lakini jingine nimesema nigusie kidogo swala zima la academy ndani ya Zanzibar. Tunafahamu Zanzibar asili yetu ni mpira. Wengi wetu ndani yake tumecheza mipira, lakini kijumla ni michezo. Kwa maana ya kwamba tuna vijana tofauti tofauti wanaojitolea kuwakusanya vijana na kuwafundisha na kuwaongoza. Tuwapongeze sana kina Dula Sande, kina Kocha Chura na wengine wengi wanaojitoa, kina Abdul Karimu na wengine wanaojitoa kwenye kuwasimamia vijana hawa. Lakini kiukweli haiakisi na spidi ya reform zilizofanyika ndani ya dunia.
Tunahitaji kuwa na academy itakayoweza kuhakikisha inawakusanya vijana na kuweza kuwasimamia katika maadili, katika elimu na katika michezo ndani ya academy hiyo. Tunafahamu mila zetu na desturi zetu wa Zanzibar. Kijana akitoka skuli anakwenda chuoni. Sasa muda mwingi akiutumia kwenda kusoma, anapata muda mchache wa kuweza kudili na michezo yetu. Kwa hiyo niombe sana, muombe sana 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 wizara kuweza kuestablish academy itakayokuwa iko full occupied, imekusanya kila kitu, madrasa ndani yake, syllabus za skuli ndani yake na michezo mingi ndani yake. Tutaweza kuwasaidia vijana wetu hawa. Kwa hiyo niombe sana, nimesema hilo niliseme, lakini akademi hizi lazima tuwe na mtazamo chanya sasa, tuwe na open mind, tusifocus kwenye football. Kuna michezo mingi ambayo ndani yake ishaleta heshima ndani ya Zanzibar. Kuna mchezo wa riadha, kabadi, kuna mchezo wa taekwondo. Hii yote tayari imeshaleta tija ndani ya Zanzibar. Inawezekana hata waheshimiwa hatufahamu kama michezo hii imefanyika na washindi wa pili ndani ya taifa letu hili wamo ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo ni vyema pia tukafocus, baada ya kuangalia football tuangalie na michezo mingine chanya ili iweze kusaidia na kuwasaidia vijana wetu katika kuendeleza future zao za michezo. Lakini jingine tumeona sasa hivi viwanja kila kwenye wilaya, viwanja kila kwenye mikoa, viwanja vya kitaifa na vya kimataifa vinajengwa ndani ya Zanzibar. Hili ningependa kujua maintenance program ya viwanja hivi. Serikali imejipangaje kuhakikisha viwanja hivi vinakuwa maintained, haviendi kufa na kuharibika baada ya muda fulani? Kwa lazima serikali itueleze, itufahamishe, ituongoze namna bora ya viwanja hivi vitakwenda kuwa maintained ili viweze kuwa viwanja hivi viendelevu vya maisha. Lakini jingine nilitaka kugusia namna ya matumizi viwanja hivi. Tunafahamu kwa sasa utaratibu wa matumizi ya viwanja hivi lazima ulipie ili uweze nafasi ya kwenda kuvitumia. Tunafahamu asili ya maeneo haya wananchi wetu walikuwa wanayatumia free of charge. Sasa serikali imeendeleza, imevikarabati, imevifanya viwanja bora, lakini per capital income ya yule Mzanzibari iko vile vile, hawezi kuafford kuvitumia viwanja vile. Sasa lazima serikali ituambie vipi wanawazingatia wale vijana wetu ambao viwanja vyao vimeshafanywa viwanja bora, lakini kutumia kwao lazima walipie. Sasa hili lazima tuliangalie ili tuweze kuendeleza kuvikuza vipaji vyetu ndani ya Zanzibar. Lakini jingine nimesema kama wizara hili lazima tuliangalie. Tunatarajia kuwa na AFCON inshallah ndani ya taifa letu. Serikali imejipangaje kuangalia fursa za kiuchumi ujio wa AFCON hii ndani ya Zanzibar? Tunafaidika vipi? Iangalie kijamii, kuna opportunity ndani yake, ajira ngapi na namna gani tumejipanga kuzifuata hizo ajira zitakazozalishwa ujio wa AFCON. Lakini pia tujifunze ujio wa wao, tunafaidika vipi sasa Zanzibar kama Zanzibar kuwa washiriki wa mashindano haya ya CAF. Kwa hiyo lazima tuende extra mile kuweza kujifunza na tuweze kujua namna gani tunakwenda kuzikabili hizi fursa za ujio wa AFCON. Lakini jingine la kuongezea, nadhani Mheshimiwa Naibu Waziri, tuliko wote Morocco, wenzetu wamesafirisha for their own cost mpaka makundi ya hamasa yamekwenda kule full accommodated wamepatiwa. Lakini sisi sasa tunakwenda kwenye AFCON, tunawaandaa vipi Wazanzibari katika kufanya hamasa ndani ya Zanzibar kwa mechi zitakazochezwa ndani ya nchi yetu? Kwa hiyo lazima tuliangalie hilo swala, na lazima hili swala tuliandae leo, sio kesho. Kwa hiyo nimesema na hilo niligusie, lakini kama kuna uwezekano, kwa kuwa bado tunasubiri uwezekano wa kushiriki katika mashindano haya ya CAF, Basi kama kuna hivi ligi za visiwa, hebu tunguze mazingira basi ya kuhakikisha Zanzibar wanashiriki hata ya mashindano ya nchi zenye visiwa, at least basi Zanzibar kama Zanzibar tuweze kuonekana utaifa wetu na uwepo wetu kwenye michezo. Lakini jingine nimegusia dakika kama 10 kwenye michezo, nigusia kidogo kwenye masuala zima ya sanaa. Kuna kitu kinaitwa mrabaha. Mrabaha ni faida wanaofaidika wale wenye wahusika wa zile nyimbo. Tunafahamu Zanzibar tuna asili ya taarab, na saa nyingine sisi wengine tunatumia mpaka nyimbo kuombea radhi familia zetu. Kabisa. Mimi nikigombana na mke wangu, nikifika ukumbini tunakaa na play nyimbo na kuomba hebu saa. Hey, mimi nikitia nyimbo hiyo flash pale, sina haja ya kuomba radhi, mke wangu ananishika, tumesameheana. Hawa watu hawa wanahitaji kuenziwa. Hawa watu wanahitaji kuenziwa. Wamefanya kazi kubwa ya kuburudisha Wazanzibari na taifa kwa ujumla. Kuna hii mirabaha, tuangalie sasa hivi tunajua kuna baa tofauti, kuna club tofauti zinaimbwa taarab, wanapiga taarab. Kwa lazima tengeze mazingira ya kufaidika kwa hawa wazazi wetu ambao wametumia nguvu nyingi sana kuweza kuzitengeza hizi nyimbo na kuweza kuishi katika jamii yetu. Kwa hiyo nimesema hilo niligusia, lakini mwisho kwa kumalizia, huu kama ni ushauri, kuna hawa wanaoitwa mawio, wanafanya kazi kubwa na nzuri sana ya kutoa habari ndani ya taifa letu, lakini wajitahidi sasa hizi habari waweze kuhakikisha zina balance kabla ya kuzitoa. Wanapokwenda kwenye maeneo fulani ama kwenye majimbo yetu, baada ya kupata concern za wananchi wetu, warudi na kwa wahusika waweze kubalance hizi story ili zikienda viral zijulikane zimekaa vipi. Kwa niombe sana hili swala muweze kulisimamia. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja 100% Asante.
Asante.